Bado Mungu anaweza kurejesha furaha, bado Mungu anaweza kurejesha tumaini, maana bado lipo tumaini kwa mti uliokatwa, maana kwa harufu ya maji utachipua tena. Kandarabashatarabasata. Nyakati ngumu, majaribu, kuna njia ya kutokea, kuna njia ya kutokea, kuna njia ya kutokea. Ndio maana Yesu akasema, ombeni msije mkaingia majaribuni. Tunaweza tukaomba Mungu akatuepusha nayo majaribu, lakini ikitokea yamepita, yameingia, ikitokea tumeshapita kwenye hayo majaribu, bado Mungu anaweza kutusaidia. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Alimsaidia Yusufu. Baba yake Yakobo alikata tamaa ya kumuona tena mtoto wake, alijua hatamuona tena, alijua ndo imefika mwisho, kwa sababu alijihakikishia ya kwamba ameuliwa na mnyama mkali. Alikuwa analia, amekaa muda mrefu kwenye machozi. Mdogo wake ambaye wamezaliwa mama mmoja, Benjamini, alijua hatamuona tena kaka yake, lakini Mungu alifanya mlango, alikutana tena. Yakobo furaha yake ilirudi tena. Yakobo furaha yake ilirejea tena. Kwa nini? Kwa sababu alimuona mtoto wake. Ndivyo ambavyo itakuwa kwako katika jina la Yesu. Utatoka mahali ulipo na utaibukia mahali pengine ambapo ni pazuri katika jina la Yesu. Jambo la nne, nyakati ngumu si za kudumu. Kuna watu huwa wanafikiri kwamba mahali walipo ndio wamefika. Wanafikiri nyakati ngumu huwa zinadumu. Nimekusomea kwenye kitabu cha Mhubiri, kila jambo lina wakati wake. Kukiwa kuna wakati wa kucheka, kumbuka kwamba kuna wakati wa kulia. Ukiwa kwenye wakati wa kuhuzunika, kumbuka kwamba kuna wakati wa kufurahi. Ukiwa kwenye wakati wa njaa, kumbuka kwamba kuna wakati wa kushiba. Na sio tu kwamba utashiba baadaye, lakini pia kuna kipindi pia uliwahi kushiba, na wakati wewe unashiba kuna wenzako wana nini? Wana njaa. Zaburi ya 30 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Anasema huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Hapa anajaribu kutuonyesha kwamba nyakati ngumu hazidumu. Anasema kweli kilio kimekuwepo usiku, lakini asubuhi huwa kunakuwa kuna furaha. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba nyakati ngumu zipo, lakini hazidumu. Mungu atakutoa hapo, Mungu atakuvusha hapo, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa katika jina la Yesu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 5 ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Anasema mkisha kuteswa kwa muda kidogo. Mtume Petro. Manake ni kwamba mateso yetu ni ya muda kidogo, ni ya muda kitambo tu. Yasikufanye ukajikasirikia, yasikufanye ukamwacha Mungu, yasikufanye ukamwona Mungu hayuko pamoja na wewe. Hapana, bado neema ipo na mkono wa Mungu upo na nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kukusaidia. Ninakuombea katika jina la Yesu, katika hizo nyakati ngumu unazozipitia, usije ukakata tamaa, ukaishiwa nguvu na maisha yako ukayatoa katika mwamba ambao ni salama, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia na kujificha wakawa salama. Mahali pekee penye usalama ni kwa Yesu. Mahali pekee kwenye usalama ni ndani yake, kwa sababu ndani yake tunakuwa na uhakika ya ulinzi ukamilifu, lakini pia tuna uhakika kwamba yuko pamoja na sisi, atatufariji, atatulinda, atatupigania, lakini pia atatuvusha salama, tutatoka salama kwenye hizi nyakati ngumu. Jambo lingine ni kwamba tumaini letu ni katika yeye, katika hizo nyakati. Hatuna tumaini lingine katika hizo nyakati. Hata ukiamua kusema kwamba hutaki sasa msaada wa Mungu, unapata wapi msaada? Niko hapa na habari njema. Daudi anatuambia kwenye kitabu tena cha Zaburi ile sura ya 46, ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati wa mateso Yesu anatamani kuja na akupe msaada na akuonyeshe msaada. Hii ni kiu ya Yesu kuja kwenye maisha yako. Kwa sababu hii ni kiu ya Yesu kuja kwenye maisha yako, amini tu kwamba hata kwenye nyakati ngumu ambazo unazipitia, Mungu atakusaidia kushinda. Kama ambavyo Yesu mwenyewe alishinda, ndivyo ambavyo wewe utashinda. Yesu pia alishinda kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16.
Ule mstari wa 33, neno la Mungu linasema hivi: haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anasema tujipe moyo, maana ulimwenguni tunayo dhiki. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia yenye dhiki, tunaishi kwenye dunia yenye mateso, tunaishi kwenye dunia ambayo kuna nyakati ngumu, tunaishi katika dunia ambayo ina changamoto nyingi, lakini Yesu aliushinda. Na kama Yesu alivyoshinda, ndivyo ambavyo sisi pia tunashinda. Maana neno la Mungu linasema, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo niko hapa kukutamkia ushindi, niko hapa kukuombea ushindi, niko hapa kukuambia kwamba utashinda na utavuka kwenye hizo changamoto na hayo majaribu unayoyapitia, na mwisho wa siku maisha yako ya kawaida yataendelea. Giza limetanda usiku, lakini asubuhi furaha inakuja. Furaha bado ipo na inaweza ikaja kwenye maisha yako. Usikate tamaa, usijisikie vibaya, usione kwamba maisha yameishia hapo. Hapana, bado lipo tumaini. Tumaini bado lipo, tumaini bado lipo. Yesu ana mpango mzuri na maisha yako. Anasema kwenye kitabu cha Yeremia 29:11 kwamba tazama mawazo ninayowazia na yajua mawazo ninayowazia, asema Bwana, ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwishoni. Mungu ana mpango mwema na maisha yetu. Kuna wakati kuna vitu vibaya vinatokea, kuna hatua ngumu na nyakati ngumu tunazipitia kwenye maisha yetu. Tunafikiri kwamba Mungu ametuacha, tunafikiri kwamba Mungu ametukasirikia, tunafikiri kwamba Mungu hayuko upande wetu. Lakini hata kama kuna mabaya tunayapitia, niko hapa kukwambia hata katika hayo mabaya bado Mungu anayatumia hayo mabaya kutuletea mema, kwa sababu tangu asili mpango wa Mungu ni mwema kwenye maisha yetu. Na Mungu anatamani kutuona, anatupa matumaini. Hii ndio sababu na kutia moyo hapa ya kwamba kama Mungu anatamani kutupa matumaini na ana mpango mwema na maisha yetu, uwe na uhakika kabisa kwamba kuna jambo zuri linaweza likatokea hata katika jambo baya. Yusufu alikuwa anaota ndoto ya kuwa mtu mkubwa, lakini kumbe ile ndoto ya kuwa mtu mkubwa ilikuwa haiwezi kutokea kwenye nchi yake, ilikuwa inatakiwa itokee kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo Mungu aliwapitisha kwenye mpango mbaya wa yeye kuuzwa, wa yeye kwenda, wa yeye kuuzwa. Ilikuwa inambidi Yusufu auzwe ili aweze kwenda kufika kwenye nchi ya Misri. Lakini ili aweze kuwa mfalme, ili aweze kuwa waziri mkuu, ilimbidi Yusufu aende gerezani ili akutane na mtu ambaye atamtaja kwa Farao ili aweze kuwa waziri mkuu. Lile jambo lilikuwa ni baya, yeye kuuzwa, kwa sababu alitengana na familia yake, alitengana na watu anaowapenda. Lakini Mungu aliligeuza lile baya kumfanya yeye aweze kufikia kwenye nchi ambayo atakuja kuiongoza. Mungu akaleta tena mpango ambao kwa namna ya kawaida ulionekana ni mbaya wa Yusufu kwenda gerezani, lakini kupitia Yusufu kwenda gerezani aliweza kukutana na mtu ambaye mwishoni walifahamiana. Baada ya kufahamiana, yule mtu akaenda kufanya kazi kwenye nyumba ya Farao. Alipoenda kufanya kazi kwenye nyumba ya Farao, akamtaja Yusufu. Yusufu alipotajwa kwa Farao akajulikana. Kwa hiyo kuna mambo yanakuja kwenye maisha yetu, tukiyatazama tunaona ni mabaya, lakini Mungu anayafanya na anayaruhusu hayo mambo kwa ajili ya kutupatia mema. Ndio maana Biblia inasema, nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale aliowaita kwa kusudi lake. Warumi 8:28. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale aliowaita kwa kusudi lake. Kumbe yote ni kwa ajili ya kutupatia mema. Kuna wakati tunapoteza vitu tukifikiri ni kwa ajili ya mabaya, lakini Mungu kwa kusudi lake na kwa mpango wake anafanya mambo yote kwa ajili ya kutupatia mema. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Anasema katika mambo yote, mambo yote ni yote, mema na mabaya yote Mungu hufanya kazi na wale wapendao katika kuwapatia mema. Kwa kuna vitu vinakuja kwetu kama vibaya, lakini destination yake ni kutupeleka katika wema wa Mungu, ni kutuonyesha wema wa Mungu. Imagine taifa la Israeli wako utumwani Babeli. Mungu akaruhusu vijana wanne wa Kiebrania wafanye kazi kule, wachukuliwe kule, ambao ni Danieli, Mishaeli, Anania na Azaria, ambao watu wamezoea kuwaita Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini kupitia hilo Mungu alijulikana kwamba ana nguvu kwa sababu walishikilia imani yao. Imagine Danieli akawa mtu mkubwa, Danieli akawa waziri mkuu kwenye watawala wanne, wakati wa Nebukadneza, wakati wa Belshaza, wakati wa Koresh, wakati wa na nani yule mwingine. Hizo regime zote Danieli anaendelea kuwa mtu mkuu kwenye hizo serikali, kwa sababu Mungu ameruhusu wauzwe, kwa sababu Mungu ameruhusu watawaliwe. Imagine wasingetawaliwa, nini kingetokea? Kwa kuna vitu vinatokea, unaweza ukavichukulia hivi vitu ni vibaya, ukaweza ukavichukulia ukavikasirikia, lakini kumbe Mungu ameviruhusu hivyo vitu vyote kwa ajili ya kutupatia mema. Nipo hapa kukuhakikishia kwamba utashinda kama Yesu ambavyo alishinda. Anasema haya nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kama Yesu alivyoshinda, ndivyo ambavyo mimi na wewe tunapaswa tushinde, na tunashinda na zaidi ya kushinda katika aliyetupenda, katika jina la Yesu. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Sisi ni washindi. Mungu akubariki sana. Naamini somo hili litakuwa baraka kwako. Like, share na wenzako, rafiki zako, jamaa zako, comments umejifunza nini, ili tuweze kuendelea kuona mahali pa kuboresha na kuweza kukifanya kipindi hiki kiendelee kuwa bora kwako. Mungu akubariki sana. Inawezekana umenisikia mafundisho haya na Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. I want to pray for you. Nataka nikuombee. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda. Asante kwa kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Sema: Bwana Yesu, nimekuamini kwa moyo wangu na ninakukiri kwa kinywa changu. Wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani yangu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. See you then.